Kama ulikuwa hujui, sasa hivi kitaani ni mrembo Niffer kubadili dini kwa ajili ya mfalme wa muziki wa Bongo Flava, yani King Kiba. Na je, hii ni dalili tosha kwamba ndoa inakuja? Jamaa, nitakujuza mambo mengi sana kutokea hapa hapa Hot Chamber, utafahamu mengi. Je, ni kweli eti mrembo Niffer amebadili dini juzi hapa kwa ajili ya Ali Kiba? Kwa sababu hii ndio story ambayo inaendelea kubaki headline kwenye mitandao ya kijamii. As you know, pia mitandao iko na vitu vingi, ila nikujuze tu kwamba ukweli wa mambo ni kwamba Niffer kweli sasa hivi ni mtoto wa Kiislamu kwa sababu ameslim tayari kutoka Ukristo kwenda Uislamu, amebadili dini na mambo mengine kibao utayafahamu hapa Hot Chamber, ila ye mwenyewe pia kazungumza bana, so mimi siwezi kuzungumza sana. Huyo hapa ni Niffer. Baada ya hapo nitarudi pia kufafanua mambo kibao. By the way, pia ana ujumbe wake, unaweza kumsikiliza then tutarudi tutaendelea kubonga pamoja. Biritu Samba.
Filter jamani, hii imenipaka makeup. Anyways, kuna kitu nataka kusema haswa kwa wasichana wenzangu, haswa ambao wananipenda and wananiandikia tule tu message, "I look at you as a role model." Okay. So hii ni message ya muhimu sana kutoka kwa role model wako au kutoka kwa mtu ambaye unampenda na unamadmire na maisha yake. Kama wewe ni binti wa Kiislamu and unaniangalia mimi role model wako, nakushauri vaa hijab, jistiri, funika kichwa, sali. Usimwangalie Niffer kama Niffer kuna wakati mwenyewe, mbona unajua mtu akishakuwa role model wako anataka aishi the same way ambavyo wewe unaishi. Lakini katika kitu kimoja ambacho mimi mwenyewe sikipendi kuhusu mimi ni kutokuwa katika ile misingi ya dini yangu 100%. Sometimes ni kutokana na ways za maisha ambazo nilizichagua labda kuanzia nilivyokuwa mdogo mdogo na nini na nini. Pia mimi nimeslim, nilitoka kwenye Ukristo nikaja kwenye Uislamu. Kwa hiyo I struggle and I'm doing my best to be a better version of myself. So if you really love me and you're a Muslim, vaa hijab. Hata kama kuna wakati utaamka utaona Niffer hajavaa, wewe vaa, please vaa hijab. Swali swala zako za faradhi, sunna, jifunze dua tofauti tofauti, dua za kuingia chooni, dua za kufungua duka lako, dua za kumwombea mamako, dua za kuombea waliofariki, dua za kujiombea wewe mwenyewe, Mungu akukinge na hasad na nini. Vaa hijab, jitahidi kuwa Muislam safi na kuomba. Na tena ukiwa unafanya hivyo unamwambia kabisa Mwenyezi Mungu, ili nami nipate thawabu kidogo. Unasema ni kutokana na ukumbusho wa mtu fulani, Niffer, au pia unaweza ukasema Subira, maana hilo ndo jina langu, Subira. Subira vuta heri. So vaa hijab. Siogopi kusema hiki kitu kwa sababu najua kuna siku mwenyewe nitaangalia nyuma nitasema, yeah, nilikuwa natamani kuwa hivi nilivyo leo. Hata hivi nilivyo sasa hivi sikuwa hivi. Kuna kipindi nilikuwa siwezi hata kusema bismillah, lakini sasa hivi naweza nikasoma Farak, naweza nikasoma Quran, naweza nikakaa chini nikampa mtu darasa na akaelewa. Naweza mtu akawa amepoteza matumaini kabisa na nikaongea naye kupitia story tofauti tofauti za masahaba wa mitume, kutokana tu na visa vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So guys, if you really love me and you look up to me as a role model and you're a Muslim girl, vaa hijab. Lakini pia wenzangu wa imani tofauti na mimi, sali, muamini Mungu. This is my message for today. I'm coming, na mimi niko njiani nakuja huko huko, lakini nakusisitiza vaa hijab.
Nadhani kuna vitu vimeingia hapo. Sidhani pia kama nitatakiwa kuzungumza sana. Sijui kama umemsikiliza hivi mrembo Niffer. Nilichogundua kwenye historia ya Niffer, licha ya yeye kutoa elimu yote aliyoitoa kuhusiana na kuvaa hijabu, kuhusiana na mambo mengi sana, sehemu ambayo imezingatiwa sana na watu wengi, na hii ndiyo headline na namna ambavyo imekatokatwa pia kwenye mitandao ya kijamii na wachanganya watu, ni pale ambapo Niffer anasema sasa hivi bana, mimi nimeslim, ni mtoto wa Kiislamu. Story ya Niffer kuslim, kuchange dini imemake headline kwa sababu ya yeye na Ali Kiba, na wengi wanaamini Niffer alikuwa Mkristo siku zote. Sasa hivi bana anasema yeye anaitwa Subira, lakini lengo langu pia ilikuwa kukusikilizisha ujumbe mzito kutoka kwa Niffer. Nafikiri kwa kweli mtoto wa kike utakuwa umeelewa hivi, labda uwe na kichwa fulani kigumu sana, hapo ndio itakuwa tatizo, lakini kama umekaa poa, mambo yanaenda mwake mwake.
Kwa ulivyomsikiliza pia Niffer, labda mimi nikuulize swali, anatufaa pia kuwa wife material wa King Kiba eh? Basi ni hivi bana, mama yake Niffer ni Muislam kutoka zamani, lakini aliolewa na baba Mkristo ambaye ni babake na Niffer, ila Niffer siku zote alikuwa Mkristo, lakini ni miaka mingi kidogo imepita ambapo alislim kwenda kwenye dini ya mamake mzazi, dini ya Kiislam. Nafikiri alichunguza pia mwenyewe bana, akaona kwa utashi wake hii ndo dini, acha niende huko, so yupo huko, na hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda. Kwa wale ambao mnaamini amechange dini juzi kwa ajili ya King Kiba, it's not a little story, na kama hii inaweza kumsaidia basi, kwa sababu pia ni mtoto wa Kiislamu, sio mbaya kuolewa tena na mfalme wa muziki wa Bongo Flava. Kwani shingapi kuwa mke hata wa sita bana? Jama jama, Hot Chamber Samba, see you next time.
Touch of Rich Star.